Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Tunaposhiriki kwenye mambo kama haya, ndipo ambapo ile asili ya nguvu moja inakwenda kutengemaa. Ndiyo maana tumeamua kufanya hii bonanza. Na tunapoelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 20, tunahitaji nguvu na sapoti kubwa ya kila mwana Simba. Lazima tuelezane ukweli ya kwamba hii ni mechi ngumu kweli kweli. Al Ahly ni mpinzani mgumu kweli kweli. Bila kushikamana wana Simba, bila kuzifunga zikakaza wana Simba, tutapata tabu tarehe 20. Lakini tukiwa pamoja, Al Ahly hata waje wa Misri wote na Farao, tunawafunga kwa Mkapa nyingi tu. Hao ndo sisi. Na sisi ndo timu pekee yenye nyimbo nyingi barabarani. Kwa hiyo lazima tujipange kweli kweli. Wakati tunaendelea na matangazo hapa, mtu wa tiketi kutoka Ncard yupo anaendelea kuuza tiketi. Kwa yule ambaye anahitaji tiketi, Maktalimo ushamuona alipo? Basi mtafute uoneshe wana Simba walipo. Kwa hiyo watu wa Nevada na maeneo ya Buguruni, huna sababu tena ya kuhangaika kutafuta tiketi. Mtu wa tiketi yuko hapa. Ndugu zangu wana Simba, ni lazima tufanye kazi kweli kweli. Ni lazima tupambane kweli kweli, twende tukamkalishe Al Ahly. Simba kumfunga Al Ahly wala sio jambo la kushtuka. Hata wao wenyewe Al Ahly hawatoshtuka kwa sababu tumeshamfunga sana na tumeshazoea kumfunga. Lakini safari hii kuna operation maalum ya kumng'oa mashindanoni. Hiko ndo kitu ambacho Simba Sports Club hatujawahi kufanya.
We jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, jamani Simba mwenyewe unajua, Simba ndio kwetu, na hili ndo chama letu, wana ndo kwetu, na hili ndo chama letu, Simba ndio kwetu, na hili ndo chama letu, Simba kumimba mimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho tunakitafuta tarehe 20 ya mwezi huu, ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano, na inawezekana. Na kumtoa Al Ahly kwa Simba Sports Club tukiamua, haijawahi kuwa jambo gumu. Tunawaheshimu, ni wapinzani wagumu. Tunaiheshimu, ni timu kubwa barani Afrika. Tunaiheshimu, ina mataji mengi, wana uzoefu mkubwa. Hata Daudi angemuogopa Goliati asingempiga sokoni, lakini alijitutumua Daudi na udogo wake akamwangusha Goliati na ukubwa wake. Ndicho ambacho tunakwenda kufanya tarehe 20. Simba Sports Club tunakwenda kumwangusha Al Ahly. Lakini dhamira ya kumwangusha Al Ahly itatimizwa na kila mwana Simba. Na wana Simba ninayemzungumzia hapa ni mimi, ni wewe, ni kila ambaye ana moyo wa Simba, basi afahamu kabisa ana kazi ya kwenda kumwangusha Al Ahly. Kuanzia hii leo kila mwana Simba atambue ya kwamba ana kazi ya kwenda kumwondoa Al Ahly na atang'oka. Ili jambo letu liweze kutimia, lazima sisi kama mashabiki wa Simba tutimize wajibu wetu, na wajibu wetu ni sisi sote kwenda uwanjani siku hiyo. Al Ahly aingie pale Benjamin Mkapa Simba Sports Stadium akute tayari watu wametamalaki. Tumeongezea hapo Simba Sports Stadium kwa sababu tumekarabati uwanja. Kwa hiyo Simba tununue tiketi. Hiyo ndio ya kununua Al Ahly. Silaha ya pili ni kwenda uwanjani. Haya mapya duniani ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, na katika mashindano haya zimechaguliwa timu 8 zinazojua tu ndio zinakwenda kushiriki hayo mashindano. Watu wengi wanatamani wangepata hii nafasi. Niwaambie tu, unapokatiza huko mtaani na jezi yako ya Simba, wanatamani hata wakufiche. Wanaumia kweli kweli, wanawaonea gere kweli kweli. Sio wao tu, watu wote wa Afrika Mashariki na Kati wanatuonea gere Simba Sports Club kwa sababu ya nafasi tuliyokuwa nayo.
Mama Samia unanielewa mie? Yes. Mama Samia unanielewa mie? Yes. Baba mmoja ndo serikali, Simba imekuwa ndani, nasema ndo serikali. Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali. Simba imekuwa baba mmoja ndo serikali. Simba imekuwa mchezo kuvimba vimba pana vimba.
Katika kipindi ambacho na Simba tunapaswa kujivunia sana timu yetu, tunapaswa kutamba na kuringa na timu yetu, basi ni kipindi hiki. Walikaa watu wa CAF na wakaiona Simba pekee ndiyo inastahili, Simba pekee ndiyo inastahili kutoka Tanzania, Simba pekee inastahili kutoka Afrika Mashariki, ni Simba pekee inastahili kwenda kushiriki African Football League.
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania hakuna kama Simba, mwanangu Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba, Tanzania hakuna kama Simba. Mchezo kuvimba vimba kucheza.
Wanaumia vibaya mno, inawakera vibaya mno, na sisi tunawaambia tu inawauma.